Siku jitunze, usiruhusu kila mmoja afunue funue dela lako, sawa eh? Usiruhusu hata ukienda buchani, sawa, nyama nzuri, sawa, ni ile iliyofichwa fichwa, au naongea uongo eh? Ile iliyofichwa fichwa, nyama nzuri. Binti sikia, jisitiri. Unakuta binti leo hii anavaa kinguo ambacho huku mbele huku, sawa, mbulungutu umevimba, sawa, huku mbele huku, sawa, yaani tembea huku mbele pamevimba, huku mbele huku, na hata ni ajabu. Yaani siku hizi nguo ambayo ni ya ndani mabinti wanavaa ndo inakuwa ni ya nje. Zamani ukienda kumtongoza binti, sawa, binti kukukubalia ni ndani ya miezi hiyo miwili. Leo hii unamtongoza asubuhi saa 4:30 ameshakukubalia, saa 4:30 ameshakukubalia. Na wakati huo huo anaomba, bebi, kuna kodi ya nyumba, bebi, mama yangu anaumwa, bebi, kuna kijola kipya kimetoka. Lakini zamani zamani binti ulikuwa ukimtongoza hivi, kwanza anakatakata miti, sawa, anakatakata miti. Leo unaongea naye lakini hakuangalia hata kwenye macho. Lakini leo hii unaongea na binti, mama Kevi, unaongea na binti anakodolea hivi macho, anasubiri umalize akwambie mpango wake. Unaelewa? Anasubiri umalize akwambie nini? Akwambie mpango wake.